Kwa majina naitwa Yonayona, na nimekuja hapa kwa sababu nimeita watu wa Uvo, yani watu wa Uvo ni watu wa habari, nikafanye media briefing. Kama mjuavyo, the following year, hii mwaka uliopita, nilikuwa na kesi. Kuna umbwa wa Ango Munyoki alinifamia. Mimi nilikuwa napita tu nikivuka hiyo barabara nikasikia wo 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 wo. Sasa kidogo kidogo mimi nikakimbia, nikasikia nyuma wakanifamia, nikaanguka chini, wakanifamia huku Aberdares chini, mimi nikaharibiwa Aberdares. Sasa mimi baada ya kuharibiwa Aberdares, nikaripoti hiyo kesi kwa polisi. Nashukuru serikali na Mungu sababu nimeshinda hiyo kesi na nimelipwa already, pesa iko kwa account. Sasa mimi nilikuwa nataka kufanya ile kitu ambayo nafikiria ile project nitafanya, nataka kufanya a very good reimbursement. Ni reinvest hapo, niweke pesa hapo, nifanye project. Na hiyo kitu imenikujia kwa akili. Nimekaa nikaona watu wanajenga makanisa, wengine wanajenga shule, wengine wanaweka biashara. Mimi nataka biashara ya kujenga police station. Sasa nimekuwa nikiona watu wakifungiwa, nishafungiwa ndani polisi, nikatoka na 3,000. Sasa nikaona nikijenga police station, watu wanakuja wanafungiwa kwangu, hiyo police station wanaacha pesa. Kwa hivyo naomba serikali nisaidie nikaweze kujenga police station, ndio watu wakuwa wanafungiwa hapo. Hiyo ndio ile kitu naona naweza kufanya na hiyo pesa yangu. Otherwise, I love you people. Mungu awabariki sana. Hiyo ndio nataka kusema. Mungu amenibariki na nimereplacewa my Aberdares, zimerudishwa. Kwa hivyo nimetibiwa na zikarudishwa. Asante, asante sana. Thank you. Yes.